Ni kupitishe kwenye mapitio ya vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameandikwa leo hii siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 7. Tayari mwezi umepinduka. Siku zinaenda na zinakimbia, zinakwenda mbio kweli kweli. Sasa ni mwezi wa 7, ile nusu mwaka imekwisha kupita. Sasa kimebaki kipindi kifupi tu cha kuweza kumaliza mwaka 2022. Karibu sana kwenye vichwa vya habari vya gazeti leo hii, na tutazame yaliyoandikwa katika vichwa hivi vya habari katika magazeti mbalimbali, na bila kupoteza wakati, hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV na mimi ni Emmanuel Chazi. Nalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii hapa limeandika serikali yasema marufuku michango shuleni, fomu za kujiunga sharti idhini ya rasi, ukurasa wa pili. Mawakili wa Chadema kina Mdee hapatoshi mahakamani, limeandika Nipashe Mwanga wa Jamii. Mkuu wa majeshi alivyokula kiapo mstaafu Mabeyo kupewa majukumu. Mbunge Abudi atoa misaada ya mamilioni, limeandika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Bweni la wanafunzi la ungua moto, Meya Moshi apatikana CCM yalia na makundi. Gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Rais Samia atoa ya moyoni miaka 30 ya vyama vingi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika taarifa hiyo. Mwananchi limeandika Samia aahidi mageuzi makubwa sehemu tatu, aandika makala akitaja mifumo ya kisiasa, uchumi na sheria za uchaguzi, amwapisha CDF Mkunda, Othmani akiahidi kumpa kazi mpya Mabeyo. Majaliwa awaka michango holela, sababu saratani kwa athiri zaidi wanawake, kesi mauaji askari ya Rindima ni mtifuano wa kisheria. Mwananchi limeandika miaka 30 ya vyama vingi na dai la katiba. Mwananchi limeandika taarifa hiyo. Baada ya Mwananchi, nalo gazeti la Habari Leo lenye habari kubwa imeandika Samia atoa agizo kwa mrithi wa Mabeyo, wabunge wasimuliwa Neema Msomera, ukurasa wa pili gazeti limeandika. Dr. Mwinyi abadili vigogo Zanzibar, michango holela shuleni marufuku, gazeti hili la Habari Leo limeandika taarifa hiyo. Changamoto na mustakabali kusonga mbele, tahariri miaka 30 ya vyama vingi, Habari Leo limeandika. Majira, gazeti huru la kila siku, shauri la wabunge wa Chadema ngoma nzito, Majaliwa apiga marufuku michango holela shuleni, RC Mbeya atangaza msako mkali, serikali yawatoa hofu wakazi wa Loliondo, limeandika gazeti hili la Majira. Wananchi Zanzibar kutumia nishati jadidifu, limeandika gazeti hili la Majira. Gazeti la Majira kama ambavyo imeandika ni sasa nitazame gazeti la Uhuru Vijijini lenyewe limeandika miaka 30 ya vyama vingi, changamoto na mustakabali kusonga mbele, limeandika gazeti hili. Rais Samia amwapisha mkuu wa majeshi, amwagiza kaanze pale alipoishia Mabeyo. Wanafunzi 70 wanusurika kifo kwa ajali ya moto, wekaji alama Loliondo hautaathiri maendeleo ya vijiji, amesema waziri mkuu. Ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru Vijijini limeandika. Hilo ni gazeti la Uhuru Vijijini ukurasa wa mbele. Nitazame gazeti la Machinga limeandika Majaliwa asema mapoli yatasubiri mapitio kupandishwa hadhi. Rais Samia amwapisha CDF mpya, ampa kazi Mabeyo. TANAPA yaridhisha uboreshwaji miundombinu Tarangire. Gazeti la Machinga limeandika Kidumo meya mpya manispaa ya Moshi, kina Mdee watoa hoja 5 kuishtaki Chadema, serikali yaunga mkono. Wamachinga limeandika taarifa hiyo. Mwanahabari limeandika Rais ndiye mwenye mamlaka, amesema waziri mkuu, asema hakuna mwenye mamlaka ya kupandisha hadhi mapori kwa kuwa ya akiba zaidi ya rais. Abainisha malengo ya serikali na kuimarisha ulinzi na usalama maeneo yote ya uhifadhi nchini. Chadema wajibu hoja serikali ikiwaunga mkono kina Mdee. Jenerali Mabeyo akabidhiwa majukumu mapya, limeandika taarifa hiyo. Bodi ya wadhamini TANAPA yaridhisha utekelezaji miradi Tarangire, limeandika gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti ya Tanzania Leo limeandika Samia afunguka uapishi wa CDF, serikali yasema marufuku wanafunzi kutozwa michango kiholela, Samia apongezwa kwa kutekeleza ilani CCM, hoja 5 za tikisa kesi ya wabunge Chadema, kundi la tatu laondoka Ngorongoro kwa hiari. Tanzania Leo limeandika taarifa hiyo. Jamvi la Habari limeandika wanafunzi kutozwa michango, serikali yatoa maelekezo, asema serikali ilipoamua kufuta ada kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha 6 ilidhamiria kumuondolea mzazi mzigo. Ukurasa wa 4 gazeti limeandika Jamvi la Habari. USAID yatoa tani 12,000 kwa wakimbizi. Dr. Mpango akutana kufanya mazungumzo na rais wa Ureno. Gazeti hili limeandika Jamvi la Habari.
La Jiji limeandika Majaliwa asema marufuku michango holela shuleni, imekuwa habari kubwa katika vichwa vingi vya habari katika magazeti. Simbachawene asema NBS waendelee kujumuisha maswali ya taifa, taarifa za hali ya walemavu, wakulima wa korosho kupigwa jeki na ushuru wa mapato mauzo ya nje. Injinia Kidumu aziba nafasi ya meya aliyetimuliwa Moshi. La Jiji limeandika. Raia Mwema Muungano Kitendo limeandika Samia aiandika kwa mkono wake, habari maalum hiyo. Miaka 30 ya vyama vingi, changamoto na mustakabali kusonga mbele. Kesi kina Mdee, mnyukano mkali, mawakili wa serikali waungana na wabunge hao, mahakama kutoa uamuzi kusuka au kunyoa Julai 6. Mauaji askari, mawakili 14 wacharuka, ukurasa wa pili gazeti hili la Raia Mwema Muungano Kitendo limeandika. Mpina amvaa waziri Bashe, ukurasa wa 3 gazeti la Raia Mwema Muungano Kitendo limeandika taarifa hizo. Upande wa michezo na burudani hapa gazeti la Champion Ijumaa michezo na burudani imeandika Morrison atibua dili la mkongo Yanga, Minziro ahofia Mpole kutoa Simba, Senzo afunguka Mayele kutimkia Kaizer Chiefs, wachezaji Simba wamkataa Morrison, Haman Guardiola akakosea sana kumuuza Jesus. Bangala Ijumaa hapa fainali FA kesho. Habari hii ndani ya gazeti la Champion Ijumaa michezo na burudani kama ambavyo imeandika, na kesho ndiyo fainali bwana, kule jijini Arusha kati ya Yanga na Coastal Union Azam Sports Federation Cup. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu michezo na burudani imeandika Mpole awavunja ukimya, aitaja Simba afunguka vita yake na Mayele, Mtibwa Prisons moto unaanza, Coastal yapiga mkwara, Azam FC imeanza. Bangala Aucho na jambo lao, wamo Sure Boy na Job Nabi anika mkakati mzito. Hivyo ndivyo ambavyo Mwanaspoti kata kiu michezo burudani limeweza kuandika katika magazeti haya na katika namna ambavyo limeandika vichwa vyake vya habari, na ndivyo ambavyo nafika tamati katika kutazama yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya gazeti siku ya leo. Asante kwa kuwa karibu nasi, asante kwa kufuatilia yale ambayo tumeyatazama kwenye vichwa vya habari vya magazeti siku ya leo na kwa uzuri kabisa. Nikukumbushe kwa miongoni mwa watu ambao wapo karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Na hii ni Uhondo TV. Hii ilikuwa ni Uhondo Magazetini ambayo inakujia Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia hapa hapa Uhondo TV. Tufuatie kwenye mitandao yetu mingine hapa nazungumzia Twitter @UhondoTV, Instagram uhondo_media_Dodoma pamoja na Uhondo TV, bila kusahau www.uhondomedia.com kwenye website yetu. Unatupata kwa uzuri na unapata vingi ambavyo vinakuwa vimejiri. Hadi wakati mwingine tena kwa taarifa zaidi.